Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Inawezekana ukawa miongoni mwa watu wanaojiuliza ni mabadiliko yapi ambayo Alikiba anakuja nayo na kwa upande gani, kwa sababu kupitia ukurasa wake wa Instagram alishatueleza kwamba yeye ni game changer. Sasa haya mabadiliko ambayo anakuja kuyafanya, anayafanya kwa upande wa game gani? Kwa sababu kwa sasa ana perform kwenye game mbili, yupo kwenye upande wa media na yupo kwenye upande wa game ya Bongo Flava. Sisi tunaendelea kufuatilia kwa ukaribu sana hii kauli ya Alikiba, lakini pia tunataka kujua ni vitu gani ambavyo Alikiba ana plan kuvifanya after Ramadhan. Nadhani moja ya vitu ambavyo watu wanajiuliza sana ni kwamba mbona radio Crown FM haijasikika hewani, na hili Alikiba alishaliweka wazi mwenyewe kupitia Ramadhan Cup, timu yake siku ilikuwa inacheza Crown FC, aliulizwa na waandishi wa habari kwamba vipi, mbona Crown FM ipo kimya mpaka sasa haijaanza kufanya kazi, na hilo alijibu kwa ufasaha kwa kudai kwamba ana plan kufanya jambo after Ramadhan. Kwa hiyo tusubiri Ramadhani ikiisha, Alikiba anakuja kivingine. Baada ya kuendelea kufuatilia kwa ukaribu zaidi kuhusiana na picha hii na nini labda Alikiba plan zake after Ramadhan, tuligundua kwamba siku Alikiba anapiga picha hii ni siku ambayo alikuwa na mwandishi wa habari mkubwa sana hapa nchini, Millard Ayo. Itazame video hii. Hii video King Kiba aliposti kupitia ukurasa wake wa Snapchat. Alikiba ndiye msanii pekee Tanzania ambaye ana account ambayo iko verified on Snapchat. Kwa hiyo aliposti video hii, short video clip ikionyesha akiwa pamoja na Millard Ayo. Sasa maswali bado yanazidi kuwa mengi. Kama Alikiba ameshare picha akiwa pamoja na Millard au video akiwa pamoja na Millard and then ameandika game changer, nini kinaenda kutokea? Millard anavutwa Crown FM au inakuwaje? Millard kahusika kwenye video mpya Alikiba au inakuwaje? Na itakuwa ni surprise kwelikweli, kwa sababu Millard, I don't know if amewahi kuhusika katika video yoyote ya msanii hapa Bongo. Of course AyoTV imewahi kuhusika tena kwenye ngoma ya msanii wa Kings Music ambaye ni Tommy Flavour, na kuja Video Vidox alihusika pale kufanya presentation na nini kama mtu ambaye anatoa taarifa ya tukio ambalo linaendelea. Lakini kama Millard atahusika kwenye video ya Alikiba, I think itakuwa ni big surprise kwa mashabiki wengi wa upande wa habari, lakini pia kwenye upande wa muziki. Ila zote hizi ni taarifa ambazo kila mmoja anazungumza lile analohisi. Hakuna taarifa ya ukweli ya kwamba ni kweli Millard Ayo kahusika kwenye video ya Alikiba au ni kweli Millard Ayo yupo katika mpango wa kujiunga na familia ya Crown Media. Yote hizo ni taarifa tu za mitandaoni, kila mmoja anazidi kuweka komenti yake, ila sisi tunaendelea kufuatilia pia kwa ukaribu zaidi ili tuendelee kujua mengi zaidi, nini ambacho kinaendelea na ni surprise zipi na ni mabadiliko yapi ambayo tunategemea kutoka kwa Alikiba after Ramadhan. Mimi nikuombe tafadhali subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo long time kupokea taarifa mbalimbali.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.